Serikali kupitia taasisi zake tumeanza kuchukua hatua za kulipa madeni ya muda mrefu ya makandarasi na watoa huduma. Ndani ya muda huu wa mwezi Julai mpaka Agosti tumelipa zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania, na kati ya fedha hizo zaidi ya kati ya bilioni 50 mpaka 60 zimekwenda katika mikoa kwa ajili ya kulipa makandarasi wa ndani kupitia mfuko wetu wa barabara. Na jana tu nilikuwa nikipata taarifa takriban bilioni 30 zingine tumezipata zinakwenda kulipa makandarasi wa ndani. Kwa hiyo makandarasi wa ndani saa hizi kaeni mkao mzuri, karatasi zenu zikae tayari, malipo yanakwenda kwa kasi nzuri sana. Tunayo matumaini tutamaliza madeni haya yote ili tuwanusuru makandarasi wetu, muendelee kutuhudumia. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya kodi na tayari tume ile imeshapendekeza, imepeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais ya kuondoa vikwazo vya kikodi kwa sekta za uzalishaji na sekta za huduma, ikiwa ni pamoja na sekta ya ujenzi. Na kwa sasa serikali inafanya mapitio ya mapendekezo haya. Aidha, itahakikisha mamlaka husika zinapitia mifumo ya malipo na marejesho ya VAT kwa lengo la kuondoa vipengele vinavyokwamisha ukuaji wa biashara. Jambo la tatu ni upatikanaji wa mitaji kupitia Benki ya Maendeleo ya Tanzania TIB. Tunaratibu utaratibu wa kuanzisha Construction Enterprise Finance Window kwa kushirikiana na sekta binafsi pamoja na mashirika ya hifadhi ya jamii, lengo likiwa ni kuanzisha mfuko wa kifedha kwa ajili ya makandarasi wazawa, hasa vijana na wanawake.
TUCASA imekuwa mstari wa mbele kushiriki mijadala ya kitaifa kuhusu maboresho ya sera, sheria na mipango ya bajeti inayogusa sekta ya ujenzi na hata sekta zingine. Tumeshiriki na kutoa mapendekezo kuhusu maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma na sheria ya kodi kwa lengo la kupunguza mzigo kwa makandarasi na watoa huduma wengine na kuhamasisha serikali kutenga bajeti na miradi mahususi kwa makandarasi wazawa. Moja ni namna gani tutamaliza kabisa tatizo la ucheleweshaji wa malipo, kwa sababu inawezekana kabisa kulikomesha hili. Nchi zingine zimeweza, kwa hata sisi tunaweza. Sisi tunaona kuna ulazima wa kutunga sheria ya malipo, Security of Payment Act. Security of Payment Act maarufu kama SOPA. Sheria hii itatoa wajibu kwa taasisi kulipa. Okay, thank you. Itatoa wajibu kwa taasisi nunuzi kulipa kulingana na makubaliano ya mkataba. Utaratibu huu utaleta faida kubwa sana kwa serikali na kwa sisi watoa huduma.